Mara baada ya mchezo baina ya Simba Sports Club na Mbeya Kwanza, Simba kuondoka na alama tatu, tunakutana na AGGYSIMBA Sports Club. Yes, tunaona yuko na huyu tunamuhitaji huyu Kuyo. Yes, kwanza hongera kwa matokeo, hongera kwa alama tatu za siku ya leo. Pengine performance, matokeo umeyapokeaje kiujumla?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, matokeo tumepokea vizuri. Tumepata pointi 3, tunazidi kusogea, gepo linazidi kupungua. Kwa hiyo tumefurahi na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli. Timu yetu imepambana, ina hustle, inapambana kutafuta matokeo na tunamshukuru Mungu tumeyapata. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru na nafikiri sasa tunaangalia game zinazokuja.
Na ukiwa kama moja kati ya mashabiki wa Simba ambao wana mvuto zaidi, pengine unavutiwa na namna Simba inavyocheza hivi sasa?
Timu yetu inapambana. Timu tunaiona timu inapambana, inacheza, timu inatafuta matokeo, lakini kuna tatizo kwenye sehemu ya umaliziaji. Kwenye umaliziaji kidogo mpaka sasa hivi bado hatujawa vizuri. Inawezekana ikawa ni tatizo la ndani ya uwanja, inawezekana ikawa tatizo la nje ya uwanja. Kwa hiyo na imani kwamba tutaendelea kupambana na timu yetu, kikubwa tuendelee kupata matokeo. Pointi 3 ni muhimu sasa hizi. Tuangalie nani kafunga, nani atafunga. Kikubwa tunaangalia goli limepatikana na tunapata pointi 3. Kwa hiyo na imani kwamba nafikiri makocha, benchi la ufundi wanaangalia wapi tumeteleza na wapi tunaendelea kukosea. Nafikiri wataendelea kulifanyia kazi ili swala la ufungaji. Kwa hiyo na sisi pia tunaendelea kupambana na kuitoa support kwa timu yetu kwa sababu support ni muhimu. Na sasa hivi kidogo tunavyozidi kupata matokeo, hata kama ni matokeo ambayo kidogo tuna haso kuyapata, lakini timu ina gain confidence. Kwa hiyo hii confidence tunayopata itatusaidia pia kuelekea katika mechi zingine.
Naam, umesema performance ya Simba inaathiriwa pengine na vitu vya ndani ya uwanja ama nje ya uwanja. Ndani ya uwanja tunaziachia benchi za ufundi za klabu ya Simba. Nje ya uwanja nini hasa ambacho kinaweza kikachangia?
Nje ya uwanja tunaachia pia mashabiki. Sisi mashabiki, viongozi, nafikiri wanajua nini cha kufanya ili timu yetu iendelee kufanya vizuri. Timu haichezi uwanjani dakika 90 peke yake. Kuna mambo mengi kwenye mpira. Nafikiri timu ikiwa inafanya vibaya pia kunakuwa na mambo mengi, mashabiki wanachukia, maybe maneno yanakuwa ni mengi. Wale ni binadamu na wao pia wanasikia na waathiri. Kwa hiyo na mambo mengi mengi. Kwa hiyo na imani kwamba yale ya nje ya uwanja yatashughulikiwa na sisi tunaendelea kupambana nazo, tunaendelea kutoa support, tunaomba mashabiki waendelee kuwa na umoja na mshikamano. Umoja wetu na mshikamano wetu ndo kitakachofanya timu yetu iendelee kufanya vizuri, na hayo ndo ya nje ya uwanja ambako sisi tukiwa wamoja tukipambania timu yetu, huku tukiambizana, tukiendelea kushawishiana kwamba tuwe wamoja, tuendelee kuisupport timu. Timu inapitia katika hali ngumu, timu inapata matokeo kwa tabu, tuna haso sana kupata matokeo. Kwa hiyo ni sisi kuwa wamoja na kuendelea kutoa support. Nafikiri support yetu ndio itawatia nguvu wale wachezaji ili waweze kupambana na waweze kuendelea kufunga magoli na kupata pointi 3 na pointi nyingi zaidi ili tuendelee kutetea ubingwa wetu wa ligi kuu.
Sababu za nje ya uwanja, mlishawahi kuwa na mashaka pengine kamati za ufundi zinachangia hii performance?
Siwezi kuzungumzia issue ya kamati ya ufundi kwa sababu hayo ni mambo mengine. Mpira huwa ni unachezwa uwanjani, unaonekana uwanjani. Sana sana hayo ya nje ya uwanja au mambo mengine hayo tuachie wanaoshughulika na mambo ya nje ya uwanja. Lakini sisi tunachoangalia ni kwamba tunatoa support kiasi gani kwa timu yetu. Tunahangaika kiasi gani kwa timu yetu. Timu inapitia katika wakati mgumu. Sisi kama mashabiki, viongozi wa Simba nao wanafanya kazi gani? Wako vipi? Wako Bennett na timu, wana support timu kiasi gani? Kwa sababu wale ni binadamu wanapitia katika mazingira magumu. Hata wewe katika kazi yako unapokuwa unafanya kazi, unapokuwa unapitia katika mazingira magumu, nafikiri unapata msongo wa mawazo. Kwa hiyo akili yako huwezi ukafanya kazi vizuri, huwezi ukapambanua mambo vizuri, huwezi ukafanya vitu kwa uhakika zaidi. Lakini pale ambako unapata support ya wale unaowafanyia kazi yao, support ya wale ambao ndio waajiri wako wanaendelea kukupa support, wanakutia moyo katika kazi unayofanya, nafikiri utapambana na utaendelea kufanya vizuri. Kwa nafikiri hayo ndo makubwa yaliyoko nje ya uwanja. Haya kamati za ufundi tuachie wanaohangaika na kamati za ufundi, lakini sisi tunaendelea kusupport timu yetu kwa kujitoa na kwa kuendelea kuwa pamoja na timu. Hata timu inapokuwa inafanya vibaya, sisi tupo na Bennett na timu yetu, tutaendelea kuwa support. Tuna imani kwamba timu hii ambayo leo ina haso, ambayo leo inapata shida kupata matokeo, ndani ya miaka 4 ilitupa furaha ambayo wanasimba tunashangilia mpaka leo. Ndani ya miaka 4 timu imechukua ubingwa. Ndani ya miaka 4 tumechukua ubingwa wa FA mara 3.
Ndani ya hii miaka 4 tumeingia hatua ya robo finali klabu bingwa Afrika mara mbili. Kwa hiyo ni timu ambayo tunajivunia, tulifurahia. Kwa hiyo na sasa hivi tunapopitia nyakati ngumu, tunapaswa kuwa na timu yetu, kwa sababu tuna imani kwamba timu hii ambayo leo tunaona wachezaji hawafungi magoli, tunaona Boko hafungi goli, tunamuona Mugalu hafungi goli, ndio hao ambao walikuwa ma striker ambao walikuwa wanafunga magoli mengi msimu uliopita. Boko alikuwa top na Mugalu alikuwa anafuatia namba 2 kwa ufungaji wa magoli, walikuwa na magoli mengi. Kwa hiyo tuko nao katika hali zote, maana wanapopitia changamoto ngumu, katika hali ngumu, na sisi tuko nao na tuko pamoja nao na tunaendelea kuwapa support, tunawaambia wana Simba tuko nyuma yao. Kwa hiyo hayo ndio ambayo mimi naweza kusema kwamba wana Simba wanapaswa kufanya, na hayo ndio makubwa yaliyoko nje ya uwanja. Hayo mengine ya kamati ya ufundi tutawachia wa kamati ya ufundi.
Naam, leo tunaona uko na surprise. Pengine kwa kumalizia, huyu kuyo kokoliko huyu amefikaje mikononi mwako?
Nimepewa zawadi ya kuku. Kwa kweli namshukuru brother kanipa kuku. Kaniambia dada nimekuachia huyu kuku. Kwa hiyo mimi nashukuru. Nafikiri kesho nitaenda kumshughulikia. Kwa hiyo nashukuru, namshukuru pia huyu alionipa kuku. Nafikiri hii zawadi ya ushindi na zawadi ya pointi 3. Jamaa amefurahi akaamua kunipa kuku. Kwa hiyo na mimi nimefurahi. Mambo yanaendelea. Kwa hiyo kesho burudani.
Nikushukuru, bila shaka tutapata pia mwaliko timu ya Ayoma tuje tunywe supu kidogo.
Sasa unajua Ayoma ndo kila kitu. Kwanza pia nataka niwaambie watu waendelee kuifuatilia Ayoma. Ayoma Online TV ni online TV ambayo inafanya kazi nzuri sana. Ni vijana wadogo lakini wanafanya kazi kubwa, wanatuhabarisha, wanatoa habari mbalimbali za michezo na habari zingine. Kwa hiyo tuendelee kuifuatilia Ayoma TV, tuende kwenye YouTube yao, tu subscribe, tuendelee kuwafuatilia, tuone mambo mazuri wanayoyafanya.
Bwana, shukrani sana Bwana, huyo ni AGGYSIMBA Sports.
Asante sana.
Ulikuwa nami Bombo Nixon, kama alivyokwisha kutangulia kusema kwamba endelea kusalia kwenye kurasa zetu pendwa kabisa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Nenda pale ka subscribe, nenda katufollow pale, tuendelee kukuhabarisha, kukupa taarifa na habari tofauti tofauti za michezo ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Tunakuletea ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana NBC Premier League na info zote zinazohusu ligi hii pendwa kabisa nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. Ulikuwa nami Bombo Nixon, nyuma kamera alikuwa mtaalamu kabisa fundi Bruno Kalolela. Mpaka wakati mwingine, salia nasi Ayoma TV. Chao chao, siku mwema ise.